Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo. Baba ya marehemu Masten Wanjala ambaye aligonga vichwa vya habari baada ya kukamatwa na kukiri kuwaua watoto 13 amesisitiza kwamba hatakubali kumzika mwanawe hadi polisi wamwelezeni jinsi gani alivyotoroka kutoka kizuizini. Mzee Robert Wanjala anasema hajapewa nafasi ya kuutambua mwili wa Masten, kudai huenda mtu wa karibu wa familia hiyo ndiye aliyemuingiza katika imani potovu ya kuwaua watoto. Wanjala anasema familia yake haina uwezo wa kumzika Masten. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Takriban mwezi mmoja baada ya wanakijiji wa Mukhwea katika kaunti ya Bungoma kumpiga kitutu na kumuua Masten Wanjala walipomfumania akijaribu kufika nyumbani kwao baada ya kutoroka korokoro ya kituo cha polisi cha Jogoo Nairobi, mwili wake bado haujazikwa.
Mimi sijathibitisha kuwa Masten amekufa, sababu naweza kuwa na mpango nikijua kama amekufa.
Babake mzazi Robert Wanjala anasema hajauona mwili wa mwanawe tangu mwezi wa 8 alipofika nyumbani kwake na wapelelezi baada ya kukamatwa na kukiri kuwaua watoto 13.
Walipofika hapa, mtoto alikuwa amesingirwa, hata inzi peke yake hawezi mfikia,
Ila babake akisema maafisa wa polisi hawakumhusisha katika upasuaji uliofanywa na mwanapatholojia kuthibitisha kifo chake na wala hakupewa fursa ya kutambua mwili wake.
bila mimi kuwepo, bila hata mimi kuthibitisha, bila kujua mtoto wale walifanya, sielewi ni nani ama ni alisaini kama ni mzazi wake, sielewi.
Licha ya kuwa Masten alirejeshwa nyumbani kwa babake akiwa mtu mzima na mamake waliyetengana na babake miaka mingi iliyopita, babake sasa anasema huenda mtu wa karibu wa familia ndiye aliyehusika kumwingiza Masten katika hali ya kutaka kuua.
Asema tu baba, tafadhali baba na mama mnisamee, sio kupenda kwangu. Za mama yangu ndiye alinipeleka kwa hii maneno, ndiye anafanya mimi nafanya hivi. Ndio alisema tu, sikuelewa kama ilikuwa ni tini, lakini aliniambia baba, mimi mama yangu ndiye alinipeleka kwa hii maneno, wewe naomba tu msamaha, mnisamee pamoja na mama.
Babake akisema hatokubali kumzika hadi polisi wamweleze ni vipi alivyotoroka katika kituo cha polisi cha Jogoo.
Watu walikuwa wanaweza tupa hiyo mtu kwa msituni huko akuliwa na wanyama, lakini kulingana na sasa natakiwa sasa ikaramike ili wanapomleta ili isikuje ika-affect familia yangu.
Akisisitiza ikiwa atakubali kumzika lazima serikali igharamie maziko hayo kwa kuwa yatakuwa na mila nyingi ili kumwondoa pepo wa mauaji aliyekuwa akimwandama Masten.
Mimi sielewi uwaji kwa ukoo yetu tangu enzi halijakuwa hiyo tabia kama hiyo haijakuwa.
Babake Masten Wanjala Milimo anasisitiza hatakubali kumzika mwanawe hadi afahamishwe na maafisa wa polisi ni kipi kilichojiri na ni jinsi gani alivyoweza kutoroka kituo cha polisi cha Jogoo hadi kufika hapa nyumbani. Willy Lusige, KTN News, kijiji cha Mukhwea, eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma.